Kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana tunatoa pongezi za dhati sana kwa kamati za siasa za matawi, kamati za siasa za kata, sekretarieti za matawi, sekretarieti za kata, lakini bila kuwasahau mabalozi wetu wenye uchaguzi wao mwaka huu 2024. Kazi haikuwa rahisi ndugu Mneki. Tumepiga vikao usiku na mchana, tumepiga vikao nyumba kwa nyumba, tumepiga kaya kwa kaya, tumepiga kwenye taasisi zote, tumepiga kampeni kweli za kisayansi. Kila mmoja alitawanyika, na huu ni mfano bora alioonyesha Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya katibu mkuu wetu na mlezi wa mkoa wetu wa Mwanza Dr. Emmanuel Nchimbi, walipogawanyika wajumbe wa kamati kuu na waneki wote Tanzania nzima kwenda kuamsha popo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024, walipoenda kuzindua kampeni mikoa yote 32 ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini na sisi tukaiga mfano ule. Baada ya kufungua kampeni zetu pale Furahisha, mgeni rasmi akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na sisi tulirudi Nyamagana, tukakaa kamati ya siasa, tukakaa secretariat, tukakaa halmashauri kuu ya wilaya, tukasema sasa na sisi tunagawanyika. Tulikuwa na makundi zaidi ya 9 ambao tulipiga zigzaga kata zote 18, tulikuwa tunakwenda tunarudia, lakini wajumbe wa halmashauri kuu wamekwenda kila alipo mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Uongo kweli? Tumefanya kampeni kweli kweli, na kwa kweli Chama cha Mapinduzi kipindi hiki kimetupatia wenye viti bora waliokuwa wanauzika kweli kweli, na huu ushindi mkubwa umetokana na jinsi Chama cha Mapinduzi kilivyokuwa kimejipanga. Mheshimiwa Mneki, tunaonyesha masikitiko yetu kidogo, masikitiko yetu Mheshimiwa Mneki, na sisi tunaomba radhi kwa kupoteza hii mitaa mitatu. Mitaa mitatu hii sijui nini kimetokea, sijui. Yaani mpaka sasa najiuliza, yani ilikuwa kuwaje, sijui. Lakini kwa niaba ya kamati ya siasa tumekubaliana wote, hatuna wa kumlaumu kwa kupoteza hiyo mitaa mitatu. Hapo vipi? Kwa sababu wote tulikuwa kwenye ushindani, uongo kweli? Sasa mitaa 172 tumebakiza mitaa mitatu. Kwa hiyo kama ni rangi ungeweza kuona kwamba ni rangi nzima ya kijani imetapakaa Nyamagana, alafu kuna kadoti kamoja kekundu pale, kingine pale, kingine pale. Na kwa taarifa nilizonazo mpaka sasa, wenye viti wale tayari wanatafuta namna bora ya kurudi Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Kwa sababu wamenieleza wao wenyewe, wamepiga simu, wanasema viongozi wao kwamba sasa tutafanyaje kazi. Lakini nataka niwahakikishie madiwani wangu wote na niwape maelekezo, fanyeni nao kazi, msiwabague. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumekomaa kisiasa, na sisi wenyewe mwaka 1992 bunge lilikuwa ni la chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Bunge hilo ndilo lililoridhia uanzishwaji wa vyama vingi nchini Tanzania. Na vyama vingi vilivyoanza nchini Tanzania mwaka 92, mwaka 95 tulipata uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi vya siasa, lakini tuliwashinda. Tumekwenda mwaka 2000 vyama vya siasa vipo, tukawashinda. 2005 vyama vingi vya siasa tukawashinda. 2010 tukawashinda. 2015 tukawashinda. 2020 tukawashinda. Lakini kilio chao siku zote wao ni kusema wameibiwa nini? Sasa tukiwapa mitaa mtaibiwa nyinyi. Mmeibiwa kura miaka 30. Mkipewa mmeshinda kwa kishindo. Sasa tunataka wenyeviti wetu mkatusaidie. Nendeni mkawe chini ya chama. Mwasikilize viongozi wa chama wanataka nini. Wasikilizeni wananchi wanataka nini. Wananchi ndio waliotuajiri. Bosi wako huwezi ukampa misukosuko. Kwa hiyo mimi na imani kubwa na nyinyi kama wenyeviti wenu. Mlipo na changamoto zenu, elezeni viongozi wa chama. Kama imeshindikana huko, nendeni kwenye kata mkaeleze. Imeshindikana huko, njooni wilayani, tutafungua milango na kuwasikiliza. Na pale mnapoona mmekwama, toeni taarifa kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi tuna uwezo wa kumwamrisha mtu yeyote aliyeko serikalini na akatimiza jukumu lake.